Tobias Elias Gati ni diwani wa kata ya Nyamisangura, lakini pia ni makamu mwenyekiti halmashauri ya mji wa Tarime. Mimi nakimbia kimbia humo humo kwenye nyayo za mwenyekiti wangu halmashauri ya mji wa Tarime. Kwa mwenyekiti, nikupongeze sana kwa maendeleo uliyofanyia wananchi wa kata ya Nkende. Tumpigie makofi mwenyekiti wetu wa halmashauri. Kiukweli nipongeze sana mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata ya Nkende kwa maendeleo makubwa aliyoyafanya kwenye kata yake ya Nkende. Wakati mwingine niseme kauli ambayo tunapenda sana kuitumia Watanzania kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe. Sasa nianze kuwaonyesha ni jinsi gani nyie mnaweza mkaona mwenyekiti wetu wa halmashauri na diwani wa Nkende amefanya nini kwenye kata ya Nkende, na yeye mwenyewe atakuja kusema, lakini mimi niguse tu kidogo. Hapa Magena nafikiri tuna kituo cha afya, si ndio hivyo? Huo ni mkono wa Komote na kazi hapo inaendelea kweli kweli, lakini hata sisi tunaoishi Nyamisangura tunakuja kutibiwa Magena, pamoja na changamoto zingine ambazo nimezisikia hapo, hizo ni za kawaida, lakini sisi wale tunaoishi Nyamisangura tunakuja kutibiwa Magena. Kwa nini tunakuja kutibiwa Magena? Kwa sababu shughuli iliyofanyika Magena, vifaa vipo, madawa yapo na kila kitu kipo kwa ajili ya usimamizi wa ndugu yetu na diwani wetu wa kata ya Nkende, Mheshimiwa Komote. Kwa Komote nikupongeze sana kwa huduma nzuri unayoisimamia kwenye hospitali yetu ya Magena. Lakini haitoshi, hapo ukiwa unapita unaelekea mjini inaitwa Gicheri. Ile ni shule ambayo imepigwa pup. Nafikiri mnanielewa vizuri nikisema hivi. Hakuna mtu aliyechangishwa hata shilingi 100 kuijenga ile shule. Uongo kweli? Lakini hapo hapo ukishuka kidogo kuna shule ya msingi Komote. Ukishuka tu kidogo unaiona hapo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, shule ya msingi Komote, hata sisi tulikubaliana madiwani lazima iitwe Komote. Kwa sababu wakati ile shule inakuja kulikuwa na utata wa maeneo ya kujenga shule. Lakini Mheshimiwa Komote alisimama vizuri akahakikisha eneo linapatikana kupitia wananchi wake wa Nkende na shule imejengwa na sasa watoto wanasoma, inaitwa shule ya msingi Komote. Afisa elimu, niko sahihi? Lakini shule ya msingi Komote inafanya kazi au haifanyi kazi? Nakushukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona ni kwa jinsi gani ndugu yetu diwani wa kata ya Nkende na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mji wa Tarime Mheshimiwa Dani Komote anavyoipigania sana kata ya Nkende. Unajua sisi tukiwa pale halmashauri, niwaambie ukweli, tukiwa mle ndani kwenye vikao, kila mtu anavutia kwake. Kweli kabisa. Kila mtu anapigania kata yake. Sasa mwenyekiti wana anaipigania sana kata ya Nkende. Ilifika mahara mpaka watu wakaanza kumpiganisha, uongo kweli? Watu wa Sabasaba wakasema oh, imekuwa. Mimi binafsi mwenyekiti huyu hapa ni shahidi. Nikasema peleka hospitali ilikuwa inakuja kwangu Nyamisangura, peleka kwanza Sabasaba alafu itakayofuata itakuja kwangu. Na kweli ilienda, kwa sababu mwenyekiti ni rafiki yangu, ni mtu tunaheshimiana, sikutaka kuona yale maneno. Na kwa bahati nzuri ile hospitali imejengwa Sabasaba na sisi Nyamisangura tumepata hospitali. Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa busara zako. Mwenyekiti amekuwa kama baba yetu pale halmashauri. Amekuwa ni mlezi mwema kwa madiwani wenzetu. Amekuwa mtu wa busara sana wa kutuheshimisha. Kila tunapokuwa na changamoto anaisimamia vizuri. Lakini amekuwa msimamizi mzuri sana wa watendaji wetu wa halmashauri, na ndio maana mkuu wa wilaya unaweza ukaona sisi kama halmashauri ya mji wa Tarime tuna umoja mkubwa sana. Tunashirikiana vizuri sana na watumishi wa halmashauri kuanzia kwa mkurugenzi, wakuu wa idara na watendaji wote, hata watendaji wa serikali za mitaa, watendaji wa kata. Kwa kweli tunaishi nao vizuri na tunashirikiana vizuri.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.